Mambo vipi na kuaje bana, tuko kwenye mwendelezo wa Recap na Mando, na of course tunakuletea uchambuzi wa habari mbalimbali za burudani hasa hasa za Tanzania, lakini pia tunahusika na habari za nje ya Tanzania. Leo tuko na habari moja kubwa sana. Of course kabla ya kuingia kwenye habari ambazo nakuletea kwa siku ya leo, kwanza nikwambie karibu sana kwenye segment yetu au kipindi chetu cha Recap na Mando. Jina langu naitwa Elmando, so tukachukua ile Mando tukaunganisha na Recap kwa Recap na Mando. Nyuma ya kamera yuko Belega TZ na yupo kwa ajili ya kufanya mambo yaweze kwenda vizuri. Bana, leo katika story kubwa ambayo nimekuletea leo, bado tuko kwenye mwendelezo wa ile story ya Diamond pamoja na familia yake au familia yake na Diamond, ya Mama Dangote pamoja na watoto wake au pamoja na mume wake. Tunajua story kubwa ilikuwa ni kwamba Mama Dangote kutangaza kwamba Mzee Abduli ambaye watu wengi walikuwa wanamfahamu kama baba yake na Diamond sio baba yake na Diamond. Mama Dangote akaweka wazi kwamba yule sio baba yake na Diamond, bali baba yake na Diamond ameshafariki dunia, ambaye pia ndiyo baba yake na Ricardo Momo pamoja na kijana mwingine ambaye anaitwa Idi Santos. So ile familia ikawa na watoto watatu, watatu wakaongezeka, sasa akawa ni Diamond. Ricardo alisimulia kidogo akasema mwaka 99 alimletewa Diamond akiwa mdogo kabisa, yeye ni mkubwa, alikuwa katika uwanja wa Kaunda ule wa Yanga pale Jangwani, akaambiwa na baba yake, huyu ni mdogo wako. Kwa ndo mara ya kwanza Diamond anatambulishwa kwa Ricardo kwamba yule ni mdogo wake. Akauliza akaambiwa huyu ni mdogo wako kutoka kwa mama mwingine. So stories zikaenda, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba yule mzee Abduli ni baba yake na Diamond. Watu wakawa wanajiuliza, sasa kama baba yake na Diamond, ni kwa nini Diamond hataki kuwa karibu na huyu mzee? Huyu mzee alimfanyia kitu gani? Lakini kumbe ukweli jamii ilikuwa haijui kwamba yule sio baba yake na Diamond, na huenda yule mzee Abduli alikuwa anajua ukweli, lakini pia ndo maana kwanza hakumind wakati Diamond anakuwa mbali na yeye, yuko karibu na mama yake, watu wakawa na hoji sana. Hata juzi kuna show moja alifanya Harmonize, alikuwa Zanzibar, akasema kwamba bwana, haiwezekani mama Dangote awe na furaha, baba Dangote asiwe na furaha, wajali wazazi na vitu kama vile. Lakini hii inatokea kwa sababu watu wengi huenda hawajui ukweli. Ukweli ni kwamba Mzee Abduli sio baba yake na Diamond, na mama Dangote ndo ameweka wazi, kwa sababu wanawake ndo wanajua ukweli yupi ni baba sahihi wa mtoto. So sitaki kuongelea sana kuhusiana na hicho. Mimi nataka kuongelea kwanza post ya Diamond. Unajua baada ya ile tukio kutokea, Diamond aliposti kitu ambacho kilileta controversial. Tunasemaga controversial kwa watu wengi sana, ambapo Diamond aliposti ile ngoma yake na Alicia Keys. Alafu watu wakacomment sana pale, Diamond naona umejibu kwa akili. Sio, unanielewa? Diamond naona umejibu kwa akili. Diamond aliandika hivi baada ya zile sekeseke zote hiyo hiyo siku, ambaye sasa ni kama siku tatu hivi kutokea, Diamond akaposti ile ngoma aliyoshirikishwa na Alicia Keys, akaandika go watch the visual for wasted energy. Wasted energy. You know maana ya wasted energy? Wasted energy ina maana ni kupoteza, yani ni kupoteza tu nguvu, yani kama kupoteza muda. You know, yani kajibu kwamba nyinyi si mnaongea aswi nini, babake hiyo ni babake kweli na vitu kama hivyo. Yeye akaposta akamwambia hivi, nenda kaangalie ngoma yangu ngoma niliyoshirikishwa na Alicia Keys ya Wasted Energy. Wasted Energy. So unaelewa, ukija katika tafasiri za wataalamu, wataalamu wakachambua wakasema kwamba Diamond kuposti hicho kitu wakati sekeseke la mama yake pamoja na baba yake linaendelea, alafu watu wengi wakawa wanamlaumu sana Diamond, kwa nini Diamond hawekagi wazi, kwa nini Diamond hivi, kwa nini Diamond anamsikiza sana mama yake na vitu kama hivyo. Yeye akaposti, nenda kaangalie ngoma yetu ya remix niliyoshirikishwa na Alicia Keys ya Wasted Energy. Watu wakakomenti sana pale, naona umejibu kwa akili, na huenda ikawa Diamond amejibu kwa akili pia, kwa mtu ambaye anaelewa mambo ya sanaa, huenda Diamond amejibu kwa akili kwamba nyie mnapoteza muda. Sasa sijui ni mashabiki au yule mzee Abduli ndo anapoteza muda au anapoteza nguvu bure kuongea, kwa sababu hii ngoma ilishatoka muda sana. Why airudishe muda huu na aseme kwamba nenda kaiangalie Wasted Energy ambayo nilishirikishwa na Alicia Keys. Sasa watu, ukisoma comment za watu chini pale watu wengi ambao wameelewa hiyo post ya Diamond wakasema kwamba Diamond amemjibu mzee Abduli kwa akili.
Au Diamond kawajibu mashabiki na Watanzania kwa akili kwamba mnapoteza time au mnapoteza nguvu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalaumu kwamba Diamond amelikalia kimya sana hili swala la baba yake kusumbuana na mama yake. Na ukiangalia hata kauli ya mama Dangote alisema kwamba nilishawahi kumwambia mzee Abduli tangu zamani kwamba Diamond sio mtoto wako, na ndo maana Diamond hajawahi kuwa karibu na mzee Abduli, ni kwa sababu Diamond alikuwa anajua ukweli na mzee Abduli alikuwa anajua ukweli. Na ukija katika moja ya interview ambayo amefanyiwa mzee Abduli akasema kwamba yeye aliachana na mamake Diamond wakati Diamond yuko kidato cha kwanza form 1, na sababu kubwa hasa ambaye alifanya kuachana naye ni kwamba Mama Diamond au Mama Dangote alikuwa anamuacha yeye mzee Abduli na Diamond wamelala ndani, alafu Mama Dangote anatoka anaenda kwa wanaume wengine. Hiyo ni kauli yake. Akiamka asubuhi hamuoni mama, anamuuliza Diamond, mama yako yuko wapi? Akasema sijajua, muangalie hivi na hivi na hivi. Yeye akashikwa na hasira akaondoka zake. Sasa kama Mama Dangote alikuwa na tabia ya kutoka anaenda kwa wanaume wengine, huenda basi ukweli ni kwamba huyu Diamond sio mtoto wake kweli, kwa sababu kumbe mama alikuwa anaenda kwa wanaume wengine. Kwa hiyo tafasiri inaweza kaja kwamba huenda na yeye akaongea kabisa, huenda Mama Dangote alikuwa ananificha mimi ili kwa sababu yeye alikuwa na maisha magumu Mama Dangote, na mimi yani mzee Abdul alikuwa na maisha mazuri, alikuwa anamficha ili awatunze kwa sababu walikuwa hawana namna na walikuwa wanamtegemea yeye kwa kila kitu. Na moja ya bibi moja ambaye imepostiwa na baadhi ya medias ambayo imefanyiwa interview, wanasema ni Bi Mwajei, ni ndugu yake na Mama Dangote, na hata mzee Abdul alimtaja kwamba ni moja ya watu ambao walikuwa wanaishi wote zamani wakati wao wanaishi wote, yani wakati Mama Dangote anaishi na mzee Abduli, huyu Mama Mwajei alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanaishi nao na alikuwa ni mtu wa karibu sana na hiyo familia. Sasa huyu Mama Mwajei amefanyiwa interview na amesema kwamba ni kweli Diamond sio mtoto wa mzee Abduli. Diamond sio mtoto wa mzee Abduli. Kwa ni siri ambayo ni kubwa sana, ilikuwa imejificha kwa kipindi kirefu sana kuhusiana na hii kitu. Na hisi huenda familia, unajua watu wanajaribu kucomplain alafu hawajui vitu kiundani. Huenda familia inajua kila kitu, lakini jamii huku nje ilikuwa haijui chochote. Mzee Abduli alishawahi kuambiwa, Diamond anajua, ndio maana hatujawahi kumuona yuko karibu na Mzee Abduli, hata Mama Dangote, na nahisi familia nzima inajua ukweli kuhusiana na hicho. Sasa baada ya hivyo vitu vyote kutokea, kutangazwa, sui nani sio mama yake, sui nani, mimi nilijaribu kupitia kwanza Queen Darleen alibadilisha jina pale. Yes, Queen Darleen akabadilisha jina lake pale. Nataka nikusomee jina Queen Darleen. Of course Queen Darleen hajapost chochote, lakini alichofanya akabadilisha jina lile ambalo alikuwa anatumia zamani pale kwenye bio yake pale, musician, first lady singer under WCB label, booking sui na nini na nini na nini, akaandika ile emoji ile ya kama king, kama ufalme, alafu akaandika Dizo. Kwa hiyo pale kwenye bio ya Queen Darleen pale jina lake la mwanzo kabisa ameandika Dizo. Kuna baadhi ya majina ambaye ameyatoa alikuwa ameweka zamani, akaandika Dizo. Yeye hajaongelea chochote kuhusiana na hiki ambacho kinatokea. Romy Jones yeye sasa hakukaa kimya. Kama unavyojua Romy Jones ni mtu wa kupenda kucomment comment sana. Aliposti picha na Queen Darleen. Ameposti picha yake yeye akiwa na Queen Darleen. Akaandika baada ya hiyo kauli kutoka kwa Mama Dangote kwamba Queen Darleen sio ndugu yake na Diamond, Romy Jones pia sio ndugu yake na Diamond, bali ndugu halisi wa Diamond ni Ricardo Momo na yule mdogo wake mwingine ambaye anaitwa Idi Santos. Sasa ukweli baada ya kujulikana hivi, Romy Jones akaposti picha akiwa na Queen Darleen akaandika hivi, sisi tunamwachia Mungu. Umeona? Sisi tunamwachia Mungu. Alafu watu wakaja wakacomment pale, akina Aunty Ezekiel wakacheka sana, Mkubwa Fella akasema da, poleni wanangu, ila wewe si ulikuwa unasema kaka yake Simba au? Huyu Mkubwa Fella akauliza pale, wewe si ulikuwa unasema ni kaka yake Simba au? Mastaa wengi sana wakaja wakacomment pale wanamcheka Mbosso akasema maskini da, kumbe nyinyi sio akina Nyange, hasa itakuwaje? Alafu Romy akamwambia sisi sasa hivi tumekuwa kama wewe Mbosso Mwaya. Hizo ni chatting ambazo zilikuwa zinaendelea kati ya Romy Jones na Mbosso. Romy Jones hakuishia hapo. Akaja na posti nyingine akasema nipo nawaza Siku ikigundulika na sina unduku na Diamond. Akaweka emoji fulani hivi za kuumia, alafu emoji moja ya kulia. Akasema je, mtanitenga? Akasema pia mtani unfollow? Hamtopenda tena komenti zangu? Nitafukuzwa Wasafi? Sitotumia tena kaka yake Diamond, nitatumia aliyekuwa kaka yake Diamond. Akaweka emoji za kulia nyingi sana pale. Wakaja watu wengi sana pale, mastaa wakawa na comment pale, akina Ntezekel, alafu Ntezekel kacheka pale, alafu akamwambia Ntezekel, je, utanipenda? Dayna Nyange akasema nini lakini? Wakaja wasanii wengi sana. Yes, Mama Dangote sasa akaja. Ili neno sijajua ni nilitumia, anyway siwezi kulitumia kutokana na nani na mambo ya media. Akacheka pale alafu akaandika baadhi ya neno akamcomment pale Romy Jones. Alafu Romy Jones akaja pale akacheka akasema hivi, hautakuja kwangu kutembea? Romy Jones akamuuliza, hautakuja kwangu kutembea? Aramchomvu wa Clouds FM akasema kunao ndugu zako huku wa kabla ya yote, kwa sababu tunajua alikuwa anafanya kazi Clouds kipindi cha zamani, na alikuwa anafanya kazi sana na karibu sana na kina Aramchovu, na ndio mtu pekee aliyemtambulisha Diamond Clouds FM au Clouds Media. Romy Jones ndio alimtambulisha kwa kina Mchomvu, kwa kina Dazen. So kwa kina Dazen. So Aramchovu akasema kunao ndugu zako huku wa kabla ya yote. Yani kuna ndugu zako huku ambao walikuwepo tangia kitambo kabla hivyo vitu vyote kutokea. Alafu Romy Jones akasema asante kakaangu. Hiyo ni comment ya Romy Jones kuhusiana na hiki ambacho vuguvugu ambalo linaendelea kati ya familia ya kina Diamond au familia ya Mama Dangote, Mzee Abduli pamoja na Diamond Platnumz. Sasa bado vuguvugu linaendelea la hii familia. Nataka leo tupitie kwa mbali, kwa mbali sana. Kwanza kabla ya kwenda sehemu nyingine nilitaka ni kuonyeshe kitu moja hapa. Mama Dangote bwana, Mama Dangote yeye kwanza aliposti ile posti na hisi ndio huyu babake na Diamond huyu ambaye anamsema ni kweli, ukimwangalia anafanana naye sana. Mwingine akasema penyewe ndo hapo. Kwanza anafanana sana na Diamond Platnumz. Hii picha ni ya zamani, lakini ukimwangalia unaweza ukasema ni picha fulani ya Diamond kipindi bado amechoka choka nini. Si unajua zile kamanda imeisha hiyo, watu wakaja comment nyingi sana pale. Hii ya Mama Dangote, na sidhani kama alitia comment kitu kingine, hajatia comment tena, kakaa kimya. Yes, sasa katika mimi nataka nikupitishe kwenye comment ya Mange Kimambi. Yeah. Mange Kimambi kama unavyojua ni wanajitaga dada wa taifa. Hakukaa kimya, akalizungumzia kwa urefu sana hili sakata la mamake Diamond, Mzee Abdul pamoja na Diamond Platnumz. Akasema naombeni mzumu huyu bibi, yani kafanana na yule mtoto wa Tanasha copyright, yule bibi yule ambaye anakuambia Bi Mwajei. Okay, najua mlikuwa mnasubiria tamko la dada wa taifa ise. Kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana issue imenichanganyi. Akasema in Bambo's voice, issue imenichanganyi. Yes, akaweka emoji ya kucheka pale. Akasema kusema kweli mimi mwenyewe sio mara ya kwanza kusikia hii habari. Yaani katika ubuyu niliowahi kuletewa mara nyingi nikapuuzia ni huu namba moja. Yaani ilikuwa nasoma sentensi ya kwanza alafu nasonya ki Nigeria nasema kimoyomoyo, huu chizi nini? Akasema huyu chizi nini? Eti yule sio baba yake, eti Ricardo kaka yake. Yaani hakuna watu nilikuwa nawaona mabogas kama waliokuwa wananiletea hii habari. Akacheka. Akasema anyways, issue iko hivi. Hii story sio siri kwa wanafamilia, na wenyewe walipanga kulimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa. Walikuwa wanasubiria reality show ndo waimwage, ila Esma ndo akaunguza picha juzi. Alivyosema mke wa Ricardo alitembea na Msizwa. Ikabidi Ricardo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kiwifi na sio mengineyo. Isingekuwa Esma kuharisha juzi wala wasingeongea mpaka wafanye reality show. Nasikia Dai ana mdogo wake wanafanana kindakindaki, walitaka kuja kumtoa kwenye reality show. Anasema kwamba Diamond ana mdogo wake na walipanga kuja kumtoa kwenye reality show na wanafanana naye sana. Akaendelea Mange Kimambi Nasikia Esma ugomvi wake na huyo Malaika ni wivu wa Diamond. Nasikia Diamond anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia mzuri, na kuna sherehe hapo nyuma Diamond aliingia na huyo Malaika ukumbini. Unaambiwa Esma alinuna bala. Malaika alipofungua duka, Esma akadhani ni Diamond ndo kamfungulia. Akampigia simu Malaika akamwambia, naona mpaka Diamond kakufungulia duka, sasa wewe ni shemeji au shemeji kula? Afu Mange akacheka sana akasema, yani unaambiwa Esma bifu na Malaika ni Diamond anavyompenda huyo shemeji yake. Malaika hakutaka tu kumuingiza Diamond kwenye hiyo story. Esma wivu, anaamini Malaika anatembea na Diamond, na kuna siku Diamond aliposti duka la huyo Malaika, Esma kidogo afe. Mnaambiwa hiyo story sio wasiwasi nayo. Hiyo story sina wasiwasi nayo. Bifu lao ni Diamond sio Msizwa. Esma akaona amuharibie kwenye familia kwa kusema anatembea na Msizwa. Esma bwana anamuita Ricardo Zoba. Sasa kuna mwanaume Zoba zaidi ya Petiti. Akacheka sana. Akasema mitusi yote ile Petiti karudi na wanaishi wote Sinza kwenye nyumba aliyopanga Msizwa. Kwenye hii issue mwenye makosa yote ni Bi Sandra, angemueleza kwanza Mzee Abduli kabla ya jamii. So hiyo ni story ya Mange Kimambi, dada wa taifa, kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kati ya familia ya kina Diamond. So Mange amenyosha maelezo yeye kwa upande wake, ingawa ukweli wa hii story yote ni Mama Sandra au Mama Dangote, kwa sababu siku zote mwanamke ndo anajua siri huyu mtoto ni wa nani. Sisi wanaume ni ngumu sana. So Diamond baada ya kuambiwa huyu ni baba yake, hata tumeona baadhi ya picha ambazo baada ya kuambiwa huyu sio baba yake, tumeona baadhi ya picha. Siku ya kwanza akapost picha, imepostiwa Wasafi.com akiwa Ricardo Momo pamoja na Idi Santos wakiwa watatu wamepiga picha kuonyesha ni familia moja, mtu na kaka zake. Ricardo ndo mkubwa, anakuja Diamond, alafu anakuja yule Idi Santos. Ilipostiwa ile picha ikasambaa sana kwamba Nyange's family, yani familia ya Nyange. So alikuwepo Ricardo, alikuwepo Diamond, alikuwepo pia na Idi Santos. So Diamond akadhihirisha kwamba ni kweli Mzee Abduli sio baba yake, kwa sababu kama anapiga picha na hawa watu watatu na story ndio inaendelea, alafu inapostiwa kwenye peji ya Wasafi, it means Diamond amepitisha kwamba Mzee Abduli sio baba yake. Na hii kitu bwana, watu walikuwa wanajiuliza sana, hivi inakujaje mzazi wako hata kama alikukataa mwanzo uwe mbali naye, umtenge kiasi kile? Kwa sababu Diamond hajawahi kuwa karibu na Mzee Abduli. Ina maana hata kama alimtenga angemsaidia kiaina fulani, alafu yani asiwe karibu, lakini kuna namna fulani amsaidie. Diamond alimkatia waya kabisa, yani hakutaka mazoea naye. So hii huenda pia Diamond alikuwa anajua ukweli tangia mwanzo kwamba Mzee Abduli sio baba yangu, ndio maana sitaki kuwa naye karibu. Ingawa watu walikuwa wanamlaumu sana, lakini kama unavyojua ukubwa bwana, ukubwa ni jalala. Watu walimtukana sana, lakini mwisho wa siku ukweli umekuja kujulikana. Ilikuwa naenda kwenye point kwamba ukweli wa Diamond nani babake ni Mama Dangote, na unajua. Na sidhani kama Mama Dangote anaweza akakaa leo aweze kudanganya watu kwenye media kwamba Mzee Abduli sio baba yake na Diamond. Sidhani kama inaweza ikawa kwa labda huenda kama anavyosema Mange, Esma ndo kasababisha yote, wakaamua kumwaga mboga kwamba Mzee Abduli sio baba yake na Diamond. Of course Bongo5 tulipata bahati ya kuzungumza na Mzee Abduli, na Mzee Abduli akasema yeye sasa hivi, na wakati naanza kuongelea nikasema baba yake Diamond, akasema no no no, usiniite tena baba yake Diamond, niite Mzee Abduli. Na akasema anamuomba Diamond aache kutumia jina lake, aache kutumia jina la Abduli, Nasibu Abduli. Na anasema lile jina Nasibu ni jina ambalo yeye alimpa Diamond, alichukua jina la babu yake. Yaani Mzee Abduli alichukua jina la babu yake ambaye alikuwa anaitwa Nasibu, ndo akampa mtoto wake, wakati anaamini Diamond ni mtoto wake, akampa jina Nasibu, na yeye kwa sababu ni Abduli, kwa Diamond alikuwa anaitwa Nasibu Abduli Juma. So Mzee Abduli akasema sitaki tena Diamond atumie jina la Abduli. Yaani sitaki Diamond tena hilo Nasibu atumie, lakini jina la Nasibu Abduli sitaki tena atumie. Akatafute jina la baba yake na Akaonyeshwe kaburi la baba yake. Mzee aliongea kama amepaniki na nini, lakini hata kama ingekuwa ni wewe ungepaniki sana, kwa sababu story ya kushtusha. Umekaa miaka, Diamond ana miaka 30, sio 31 mpaka sasa hivi. Ingekuwa ni kweli hajaambiwa hii story kwamba Diamond sio mtoto wako, ingekuwa frustrate sana, ingekupa stress sana na ingekuumiza. Lakini kama aliambiwa, kama alishawahi kuambiwa na labda anajaribu namna ya kujikinga na nini juu yake, lakini kama hakuambiwa, hii ni story ambayo imemkaa vibaya sana. So hizo ni dondoo kuhusiana na story ya kina Diamond pamoja na familia yake, na mimi naweza nikahisi labda hapa inaweza ikawa ndo watu wakajua, lakini pia watu wengine wakawa wanaendelea kuhoji kwamba huenda hii ikawa ni reality show, sisi hatujui, kumbe watu wanafanya reality show. Kwamba huenda watu wanafanya ile show yao ya reality show, lakini si hatujui bwana, si unanielewa? Sijui huenda reality show inafanyika sasa hivi, kwamba mazingira yote haya madramas manini manini, huenda watu wanapush reality show inaendelea kurekodiwa, baadaye tutakuja kuona kitu kinatoka pam, reality show hii hapa. So hiyo ni story ambayo inaendelea. Watu walitoa comment wengi na watu wameumia sana kuhusiana na hii issue, lakini wengine wanampongeza Mzee Abduli, kwa wengine wanampongeza Mama Dangote, wengine wanampongeza Diamond na vitu kama hivyo, wengine wanawaponda wote. So kila mtu ana namna yake ya kuelewa hii issue inavyoendelea. Ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera kwa Belege. Karibu tena kwenye Recap na Mando. Endelea kutufuatilia kwa sababu story nyingi sana zinakuja kuhusiana na Recap na Mando. Ciao.